Tunaomba ulinzi wa mali yetu, manake ule mzee wa kitendawili aliita watu ya bodaboda wezi. Tunataka kuhakikishiwa bodaboda hawatanyanyaswa, manake ule mzee kazi yake ni kujiapisha. Alisema mtumba ni maiti. Tunataka tuhakikishie akishindwa na huyu William Ruto hataenda maandamano kuharibu biashara za mitumba. Tunataka kuhakikishiwa ya kwamba wale wachuuzi, Mkamba mwenye anauza taya zake, jamii zetu wale wanalima, ya kwamba haso zenu hazitamalizwa na mzee wa kitendawili kupitia maandamano. Na mimi nataka kusema kwa dunia mzima, even the international community, if there is one man ambaye amedemonstrate violence vile tuliona kaunti ya Kisii jana, Raila Odinga, chama yako inakulana yenyewe kwa wenyewe. Mumevuja maofisa wa IEBC jana ndamu kwa sababu hamtaki kukubaliana that IEBC is independent and they can do their job without coming for instruction from ODM. Na mwisho kabisa tuseme hivi, Mheshimiwa William Ruto, hawa wakazi wengine wametishiwa, wanaambiwa wasipopiga kura kwa mlengo fulani watafurushwa kwa mashamba zao. Nataka kuwahakikishia katiba yetu imetulinda, na kama hamtaki kuwekwa kwa mitego ya gavana wa Mombasa anaitwa JOHO, si Raila alisema atamfanya waziri wa mashamba? Simesikia yule pumbavu, yeye ndiye anafanya bosi yenu? Si alisema atawafurisha, atawafukuza mtoke hapa Mpeketoni? Na nyinyi mtaenda kumpigia Raila kura? Kama ni JOHO, wacha ikae. Wakati nyinyi mlipigwa hapa Mpeketoni, mimi sikumuona Raila, wala sikumuona JOHO, wala sikumuona Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mara ya mwisho alikuja hapa kuagiza kura, alirudi kusema asanti? Amerudi hajarudi? Huyu William Ruto umemuona? Na si ni mngwana kabisa? Hata tukimpa kura zetu tutamuona hapa.
Chairman wa Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye anataka kuendelea kutawala Kenya akitumia Azimio. Raila ni project. Wakienda mkutano, chairman wa Azimio, mwenye Azimio ni Uhuru Kenyatta. Raila akitaka kuongea anainua mkono anasema. Kwa hivyo tunamwambia Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki nilifanya kazi na yeye nikiwa na Mungatana. Alimaliza kazi yake akaenda nyumbani hayati, si ndio? Jakaya Kikwete akamaliza. Uhuru Kenyatta pia yeye amalize aende nyumbani, atuachie Kenya yetu, si ndio? Jambo la pili ni kwamba hawa watu hawana mpango, hawana ajenda. Utakuta ya kwamba ajenda yao ni kuwalaghai na kuwadanganya vijana. Sisi tuna mpango wa kujenga nchi yetu ya Kenya na kuwezesha vijana na akina mama wawe na pesa kwa mfuko. Umesikia wakiongea kuhusu hali ya mashamba. Wanasema ati sijui nani amenunua shamba eka 2,000. Si tunawaambia hivi, wale wamenyakua mashamba ya nchi yetu ya Kenya, haswa hapa pwani na kwingine, tangu tupate uhuru, tunawajua. Wakati wanaongea kuhusu watu wengine, watuletee hiyo sales agreement, watuletee hizo risiti za hiyo mashamba walinyakua kwa wananchi, tujue hiyo mashamba walipewa na nani. Sisi si wajinga. Wanatudanganya pia na mambo ya unga. Wanasema eti sasa unga wataipandisha bei, wataiteremsha ifike shilingi 100. Tunawauliza, mlikuwa wapi miezi 6 wakati Wakenya walikuwa wanaumia? Mlikuwa wapi wakati mafuta yanapanda? Mlikuwa wapi wakati hakuna kazi, si ndio? Alafu wanasema ati itapanda, itaenda chini kwa siku 20, alafu baada ya kupiga kura nyinyi ipande ifike shilingi 300. Kwani wanafikiri sisi ni mafala? Waende huko. Waende huko. Mimi nilikuwa kule Azimio, wanajiita Azimio la Umoja, lakini kweli ni Azimio la ukora. Ni ukora kabisa.
Sisi kama Kenya Kwanza, tukichukua serikali, bei ya unga itateremka, bei ya kila kitu itateremka. Hawa wakora wanasema wanateremsha unga, hatujaona kitu yoyote imeteremka. Kuna unga imeteremka hapa? Bei ya unga imeteremka hapa? Ya pili, wale wengine wanatembea wakiongea mambo ya mashamba, wao wenyewe ndio wamechukua mashamba makubwa na hawatajua, hawajatuambia.
Mashamba walinunulia nani, shilingi ngapi, siku gani, na lazima watueleze where they have got all the land they own from. Ya mwisho, mimi nasema hivi ya kwamba wakati wa uchaguzi tunawaomba viongozi, hata wale wanashindana na William Ruto, wawache kuchochea raia, wasiende wakiambia vijana wafire. Fire ni mambo ya hatari. Kweli si kweli? Kweli si kweli? We unaambia watoto na vijana wa watu wafire, wafire nini na wafire nani? Waende nyumbani polepole, waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! Asante sana.
Nawaomba watu wa kwetu, undugu ni kufaana, sio ku. Huyu jamaa anaitwa William Ruto ametembea na sisi kama watu wa Tana River. Amekuja michango, ametusaidia kwa njia nyingi. Tutampeleka, hatumpeleki? Tutampa kura, hatumpi? Mimi sina mengi, nataka kumwombea yeye jameni. Atapata. Ruto apewe. Ruto apewe. Ruto apewe. Hebu nione mikono ya Ruto hapa.
Sisi tunataka rais ambaye atabadilisha uchumi, vijana wetu wapate kazi, watu wapate pesa ya biashara, ili nchi yetu itoke mahali iko, tuende mahali sisi tunataka, si ndio? Mtashikana na William Samoei Ruto, mtamsaidia kuunda serikali. Na mimi nataka niambie vijana, kwa sababu sisi ndio tumeteseka sana. Sisi tunataka raundi hii wazazi wakae home, sisi tupate majob ili tuweze kusupport wazazi wetu, si ndio? Maneno ya kutegemea wazazi, sisi tunataka tuchape kazi, wazazi watulie, sisi tunawaletea kwa sababu tutakuwa tumepata kazi. Mtasimama na William Samoei Ruto, mtamsupport tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mkisoma manifesto yetu, tumesema mwaka huu hatupangi mambo ya kubadilisha katiba tena, tunataka kupanga uchumi kwanza. Na tunasema tunapanga uchumi kwanza kwa kuanza na kupanga mambo ya kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika na bei ya vyakula. Unga imepanda, sukari imepanda, maziwa imepanda, petroli imepanda, mafuta ya kupikia imepanda. Ile njaa iko Kenya leo ni kwa sababu ya kukosa kutekeleza mpango ya Big Four ambayo ilikuwa na mpango ya chakula, ilikuwa na mpango ya kilimo, ilikuwa na subsidy ya fertilizer ya wakulima, na kwa sababu wakulima walikosa subsidy ya fertilizer na mpango maalum ya kuzalisha chakula, ndio sasa tuko na matatizo ya chakula katika taifa letu la Kenya. Tuwache kujaribu kutafuta vizingizio hapa na pale. Ni wazi ya kwamba mpango tuliokuwa nayo ya kuzalisha chakula ilihujumiwa, tukapelekwa huko kwa BBI na rege, na ile mpango ikasambaratika, ndio tuko na hali ya njaa katika taifa letu la Kenya. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema tunarudisha chini ile fertilizer. Saa hizi mbolea inauzwa shilingi 7,000, tutaiteremusha chini mpaka shilingi 2,000, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Wale ambao tunashindana na wao hawana mpango yoyote ya ajira ya vijana. Mutasikia wale majamaa watafika hapa, watakuja hapa waanze kusema vijana left right, sijui fire fire. Una fire hewa wapi na vijana hawana ajira? Hawa vijana si wa kufanya fire. Utapiga bunduki hewani bila pesa kwa mfuko? Sisi tunawaambia wale watu wa kuzimia, wacheni kutudanganya na kudanganya vijana wetu ati mtawapatia bunduki. Mtawapatia bunduki ya kufanya kitu gani? Tunawaambia watu wa kuzimia, hawa vijana hawataki bunduki, hawa vijana hawataki fire, hawa vijana wanataka ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, waendeshe taifa letu la Kenya. Tunataka tuwaambie watu wa kuzimia, and we want to tell the kuzimia people, we know your scheme. You want to hide the 100,000 acres you have Which you never bought from anybody. You want to hide it behind some small scheme about 2,000 acres. We are telling you, we are calling you out. Please, before you give us long stories, writing letters left, right, and center about 2,000 acres, please tell us about the 100,000 acres you have. And we want to tell you, you will not distract us from the plan we have to purchase a million acres so that we can settle the many squatters, thousands of squatters in Coast Province who today are living as squatters 60 years after the independence of our country. You have played games with matters land in Coast enough. We are not going to allow you to trivialize this very important issue of settling the millions of squatters in Coast Province. We are determined and we are going to settle these squatters. Tunaelewana jameni?